Kuna listi ya mastaa wengi sana ambao wao kwao swala la kujenga nyumba imekuwa ni changamoto kidogo. We all know kwamba mastaa wanakuwa wanapata mitonyo mirefu sana, lakini inapokuja swala la kwenda kujenga kidogo inakuwa mtihani, haswa mastaa ambao wanapatikana hapa Bongo. Sio kwa upande wa watoto wa kiume, sio kwa upande wa watoto wa kike, ni mastaa wengi sana ambao hapa Bongo wanaishi kwenye nyumba za kupanga, and of course hizo nyumba wanalipa mitonyo mirefu sana, yani mitonyo mirefu sana sana sana, kiasi kwamba angeamua kwenda kujenga wangejenga mijumba ambayo inaeleweka kabisa. Leo nakuletea top 10 ya mastaa ambao wamepanga hapa Bongo na wamegoma kabisa ni kwenda kujenga nyumba zao. And of course nafasi ya kwanza hapa ni Diamondplutnumz. Of course we all know kwamba Diamondplutnumz ni wasanii ambao wanaingiza mtonyo mrefu sana hapa Bongo, ukizungumzia endorsement ambazo wanazo, maldives ambayo wanafanya. Tumeona akifanya kazi na makampuni mengi sana, anamiliki Wasafi, so hela ambayo anaipata ni pesa ndefu sana. Lakini Diamondplutnumz yeye swala la kujenga kwake imekuwa ni changamoto kidogo. Ndio tunatambua Diamondplutnumz anaishi kule Mbezi Beach Africana, of course kule ndo ambako anaishi na amepanga mjengo wake wa kwenda kabisa, ni gorofa ambayo anakaa ni gorofa fulani hivi ambayo ina hadhi yake, lakini kwake swala la kujenga limekuwa changamoto. So ile nyumba ya Madale ambayo mnaifahamu, ile nyumba akamwachia mama yake, isiyo yake, alijenga lakini kamwachia mama yake. Yeye mwenyewe anaishi kwenye nyumba ya kupanga kule Mbezi Africana, kule Mbezi Beach Africana, of course karibu na ofisi yake ya Wasafi TV ambayo inapatikana pale Mbezi Beach kwa Zena. Sasa nafasi ya pili ni Harmonize bwana. Harmonize na yeye ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaingiza mtonyo mrefu sana, yani ukizungumzia wasanii ambao wanaingiza mtonyo hapa Bongo, Harmonize anaingiza hela ndefu sana, na yeye hatumuoni kwenye ma endorsement mengi sana, lakini hela ambayo anaingiza kwenye digital platform tofauti tofauti ni hela ndefu sana ambayo anaingiza Harmonize. Lakini Harmonize na yeye kapanga, of course Harmonize kapanga Mbweni na mjumba wake wa kwenda kabisa, lakini pia ana ofisi yake pia ambayo amepanga ile Konde Gang HQ pia amepanga pale. Of course analipa mtonyo mrefu sana, yani kwenye zile nyumba inacheza kuanzia M na kuendelea huko, yani M na kuendelea huko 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 mbele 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 kabisa. Ni hela ambazo angesema aamue kujenga, basi nadhani angejenga nyumba ambayo iko fresh kabisa na angepata kiwanja maeneo fulani hivi classic na ya level yake, na angeweza kupanga na kukaa kwenye nyumba ambayo iko na hadhi yake. Nafasi ya tatu of course ni Marioo. Siku za hivi karibuni kuna video ambayo ilikuwa ina trend sana, video ambayo ikimuonyesha Marioo akiwa kwenye mjengo, yani bungalow la kwenda gorofa kama tatu hivi. Of course video kama unavyoiona hiyo hapo, akiwa kwenye mjengo wake akiwa na gari hizo hapo. Sasa hii nyumba bwana, mpaka Mwijaku aliweza kuingia humo ndani tukaweza kuiona namna ilivyo. Of course ina sebule kubwa sana, ina vyumba kibao. Ni nyumba ambayo ilikuwa inasemekana ni ya kwake, lakini siku za hivi karibuni alikuja kutujuza kupitia kipindi cha Wasafi of course cha The Switch kwamba ile nyumba sio ya kwake, amepanga, lakini alikuja kufunguka kwamba hela ambayo analipa pale ni hela ndefu sana, hela ya hadhi yake. Of course yeye Marioo pia ni mtu ambaye anaingiza pesa ndefu, tunatambua mtu ambaye anafanya kazi nyingi sana, digital platforms zimekuwa zikimlipa, magoma yake yamekuwa yakienda, yani tunaona viewers wanavyotembea na vitu kama hivyo, lakini yeye pia ameamua kupanga. Of course Marioo anakaa pale Mikocheni, ule mjengo wake ambao aliuposti, mjengo fulani hivi mweupe ambao mjengo mkubwa kabisa, una eneo kali sana, amepanga pale of course, na ni Mikocheni sehemu ambayo anaishi Marioo, na mtonyo ambao analipa pale, man, so crazy, yani ni mtonyo mrefu sana ambao Marioo anaulipa kwenye ule mjengo. Huyo ni Marioo ambaye anashika nafasi ya tatu kwenye hii top 10 ya wasanii ambao wamepanga hapa Bongo. So leo check mpaka nafasi ya 4. Of course hapa moja kwa moja tunaenda kwa Hamisa Mobetto, of course mtu ambaye amekuwa anajihusisha na biashara, modo, yani ni mtu ambaye mpambanaji kwa kweli, amekuwa kwenye vitu vingi sana ambavyo anavifanya. Right now yuko na mahusiano na Ally Kamwe. Mshikaji naye pia anaingiza hela ndefu sana, lakini tunaambiwa Hamisa ameishi na watu ambao wana mtonyo mrefu sana. Sasa Hamisa yeye amepanga kule Mbweni. Of course ukipita kule Mbweni nyumba yake iko tu karibu karibu hivi. Nyumba yake ambayo amepanga ni kali sana, ni na hela ambayo analipa kule sio hela mchezo. Tunatambua maeneo ya Mbweni kule ni maeneo fulani hivi ya kishua sana. Yani yeye amepanga kule na hela ambayo analipa ni ndefu sana, hela ambayo analipa Hamisa Mobetto akiwa amekaa Kule Mbweni amepoa kabisa, of course akiwa amejipata na Harmonize huko huko, naye ambaye anaishi huko. Sasa Hamisa na yeye analipa mtonyo mrefu sana kwenye hiyo nyumba ambayo anaishi, japokuwa amekuwa ana vitu vingi sana ambavyo vinamuingizia pesa, lakini swala la kujenga kwake imekuwa changamoto kidogo kujenga hapa town na vitu kama hivyo. So huyo ni Hamisa Mobetto ambaye anashika nafasi ya 4 of course siku ya leo. So leo cheki mpaka nafasi ya 5 of course. Tunaenda kumuona Aunty Ezekiel hapa. Aunty Ezekiel bwana, yeye anaishi Madale of course, karibu na nyumba ya mama yake Diamondplutnumz, ile nyumba ambayo nimekujuza kwamba Diamondplutnumz alijenga, lakini kamwachia mama yake. Sasa hivi mama yake ndo ambayo anakaa hiyo nyumba kule Madale. Sasa Aunty na yeye anakaa kule Madale, na kitu ambacho kimesababisha Aunty Ezekiel kwenda kukaa Madale ni kutokana na of course biashara yake ambayo alifungua, baa yake ya vinywaji iliweza kubuma kidogo, iliweza kufeli, mambo hayakwenda sawa na vitu kama hivyo, so akaamua kwenda kukaa Madale ajipate huko na hela ambayo analipa, kwa sababu ukizungumzia yale magorofa ambayo ya kule bei yake inajulikana ni mtonyo wa 700,000 hivi ambao anaolipa. Madalali wengi sana wamekuwa akiposti nyumba za kule, of course ni bei yake hiyo hapo 700,000 kwa mwezi, ni hela ambayo anailipa Aunty Ezekiel ambayo anaishi huko Madale. Yeye ameamua kwenda kujipata huko of course, na kitu ambacho kimeweza kumfanya kaka Madale nimeweza kujuza hapo ni kutokana na baa yake ambayo aliifungua ya vinywaji kufeli, of course ndio akaamua akajipata huko ambako analipa 700,000 kwa mwezi Aunty Ezekiel kwenye nafasi ya 5. Of course leo cheki mpaka nafasi ya 6, na hapa nafasi ya 6 naenda kumcheki Wema Sepetu. Wema Sepetu bwana, yeye anakaa Mbweni of course, anakaa Mbweni huku Mbweni anakaa Hamisa, anakaa Harmonize, na yeye pia amejipata huko ambako anapoa sasa hivi. Ni jirani tu na Whozu, yani kutoka kwa Whozu mpaka kwa Wema Sepetu ni kama mwendo wa dakika 5 hivi kutembea of course. Yeye pia Wema Sepetu anakaa huko Mbweni, and of course ni sehemu ambayo ameamua kujipata, na mtonyo ambao analipa huko sio mchezo. Tunamjua madam ni mtu ambaye yuko vizuri kidogo, japokuwa kuna vitu ambavyo vilitokea hapa katikati, masuala ya ki-financial kidogo, mpaka watu wakitaka wamchangie anunue gari na vitu kama hivyo, vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea na swala la biashara hivyo, vitu vingi sana vilitokea, lakini yeye pia anaishi Mbweni sehemu fulani hivi classic kabisa, na mtonyo ambao anaolipa ni pesa ndefu sana ambayo anailipa Aunty Ezekiel, of course Wema Sepetu huko Mbweni. So leo check mpaka nafasi ya 7 hapa. Nafasi ya 7 inaenda kumcheki Gigy Money. Of course Gigy Money yeye anaishi nje ya mji kidogo, kuna kibangalo fulani hivi, kigorofa fulani hivi kidogo kidogo, yeye ndo ambacho amekipanga, ni nje ya mji. Kuna video fulani hivi ambayo ilikuwa inatembea sana, video fulani hivi ambayo ilipostiwa ikimuonyesha mjengo wake wa Gigy Money. Of course mjengo wake pia yeye ni mjengo ambao ni wa kawaida, lakini kwa level yake sio mbaya, sio mbaya of course. Ni sehemu ambayo analipa kodi ambayo inaeleweka, japokuwa gorofa yake sio kubwa sana, lakini ni mtu ambaye anakaa kwenye nyumba ambayo ina hadhi kidogo. Tunatambua kwamba Gigy Money sasa hivi amekuwa ni mtu wa endorsement nyingi sana, yani ukizungumzia wale masuperstar ambao wanakuwa wanaishi kwenye endorsement sasa hivi na wana endorsement mengi sana, huwezi hata kumtaja Gigy Money, ana endorsement ya kwenda sana, na yeye amejipata huko nje ya mji na amepanga, na yeye amegoma kabisa yani kujenga Gigy Money, japokuwa kuna hela ambazo anazifuata na vitu kama hivyo. Tumeona siku za hivi karibuni alienda kumnunulia gari moja kati ya wapiga picha maarufu sana hapa town, alimnunulia gari, so that's why inaonyesha kwamba Gigy Money ana mtonyo mrefu sana, lakini swala kupanga la kujenga kidogo kwake ni changamoto. So nafasi ya 8 hapa naenda kumcheki Louis. Of course Louis pia yeye kapanga. Louis ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakuja vizuri sana, alitoa lile Hennessy. Of course kama kuna story ambayo ilikuwa inatembea ya Mario, ile ngoma yake ya Lonely, kuna mtu ambaye aliimba naye, alikuwa anaimba kama Kiingereza hivi kama utakuwa mfahamu, baadaye mistari yake ikaja kuondolewa. Sasa yule ni Louis, mmoja kati ya wasanii ambao wanakuja kwa kasi sana hapa town. Yeye amepanga bwana, anakaa Mikocheni of course, japokuwa kuwa na hela ndefu sana, ana mtonyo mrefu sana, lakini Louis na yeye pia amejipata kwenye kupanga, and of course yeye anakaa kwenye bangalo moja hivi ambalo lina ghorofa mbili kubwa kabisa, yani mjengo ambao anakaa ni amazing kabisa, lakini na yeye amejipata kwenye kupanga. And of course Louis pia yeye yupo kwenye nyumba ya kupanga na anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Lakini pia tunaye na Young Lunya hapa nafasi ya 9 of course. Young Lunya pia na yeye amepanga maeneo ya Mbezi, of course amepanga kule. Mjengo wake ni Kaanza kukaa kitambo kidogo, kakaa muda of course. Mimi toka nimeanza kucheki ule mjengo ni kama muda wa mwaka sasa hivi of course, kwenye ile apartment ambayo ameipanga ni apartment fulani hivi ya kwenda kabisa, na analipa mtonyo ambao unaeleweka of course. Hiyo ni Young Lunya ambaye amejipata kinoma noma kwenye nafasi hiyo. So leo check mpaka nafasi ya 10, and of course hapa tunaenda kumalizia kabisa, tunaenda kumcheki Aba Classic. Of course yeye anakaa pia kwenye mjumba wa kwenda kabisa, na yeye ameamua kabisa kuto kujenga, ameamua kupanga, amejipata na ana studio yake pale maeneo ya Kinondoni. Of course maeneo ya Kinondoni pale na studio yake ndio ambapo anafanya kazi, na yeye swala la kujenga kidogo limekuwa changamoto kwake. So hao ni mastaa 10 ambao wamegoma kabisa na kuhusiana na kujenga, japokuwa anaingiza mtonyo mrefu sana, wameamua kupanga. So wewe pia unaweza kuniambia kwenye sehemu ya comment hapo ni star gani ambayo unamfahamu na amepanga. Hiyo ni kazi ambayo nakuachia wewe msikilizaji. Mpaka wakati mwingine tena, chao.